Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Wahenga walisema kwamba usicheke mamba wakati hujavuka mto. Walikuwa na maana yao, na maana yao ilikuwa ni kubwa kweli kweli katika jamii husika na katika jamii ya sasa hivi. Jamii ya zamani walikuwa wakimaanisha kwamba pindi tu mwenzako anapopata tatizo, basi ujaribu kumwendo na ujaribu kumshauri ili mradi tu asiweze kupata tena hilo tatizo, sababu utapomcheka huenda labda tatizo hilo likakurudia na wewe. Au ni wahenga na watu wa zamani ambao walikuwa wanatumia misamiati mbalimbali kuelimisha jamii. Sasa siku ya leo bwana, kuna jambo zito kwelikweli limetokea upande ule wa Konde Gang Music Worldwide, upande ule wa Harmonize, na hili jambo lilishawahi kutokeaga upande ule wa WCB kwa upande ule wa Diamondplatnumz. Sasa siku ya leo kuna habari nzito kwelikweli ambayo imetokea hapa studio na ikionyesha wazi kwamba Harmonize amepata majanga kwelikweli na mashehe wamekuja juu kwelikweli kuhusu tukio ambalo amelifanya siku ya leo katika mitandao ya jamii na katika jamii husika ya Tanzania. Hivyo basi hakikisha kote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize amelifanya mpaka mashehe wamekuja juu kwelikweli na wameweza kureact kwa jambo ambalo ameweza kulifanya Harmonize. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town kila siku. Langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna jambo ambalo WCB kipindi cha nyuma waliliweza kutokea na watu wakaweza kubeza sana baada ya tukio hilo kutokea kwa upande ule wa Diamondplatnumz. Lakini mambo sio mambo na mambo yameenda shagala bagala. Mambo hayo tena yametokea upande huu wa Harmonize ama upande huu wa Konde Gang Music Worldwide. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo nchi ya Marekani akiwa anafanya tour yake hiyo ya Harmonize World Tour. Bwana, sasa hapo amekuwa ametembelea miji miwili katika hiyo nchi ya Marekani. Ametembelea Ashton na pia vile vile akatembelea na Phoenix. Hivyo basi hiyo ni miji miwili ambayo ametembelea, na pia vile vile sasa hivi ipo katika mapumziko makubwa mpaka siku ya tarehe 18 ndipo ataweza kufanya show yake pale katika mji wa Las Vegas, jiji la Malaya katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuhusu jambo ambalo ameweza kulionyesha siku ya leo katika mtandao wake wa Instagram, ikionyesha wazi kwamba yeye ni mtu wa kidini ya tofauti na dini ambayo amefanya hicho kitu. Sasa inaonyesha wazi kwamba Harmonize anafanya la jina la Rajabu Isa. Inaonyesha wazi kwamba Rajabu Isa ni Muislamu dhahiri kabisa kwamba huyu ni mtu wa upande wa pili wa dini, yani ni Muislamu. Na pia vile vile tunaonyesha wazi kwamba hata Diamondplatnumz naye anafika jina la Nasibu Abduli ambaye pia naye ni Muislamu. Lakini tunagundua kwamba baada ya Diamondplatnumz ama Nasibu Abduli kuingia katika msikiti na kuingia na cheni na eleni, ambapo alipata majanga kwelikweli na mashehe walimuia aweze kubaki nje ya msikiti na atoweza tena kuingia katika msikiti mpaka tu pale pindi atapovua eleni na pindi atapovua cheni. Na pia vile vile Diamond kuishia hapo, aliendelea kutoa nyimbo nyingine kabisa ambayo alishirikisha watu kutoka nchi za magharibi ambao alifanyika jina la Haleluya, ambao alishirikisha wasanii kutoka ambao walifanyika jina la Morgan Heritage, ambao ni kundi la kisanii ambalo lipo katika nchi ile ya South Africa. Sasa tunagundua kwamba baada ya kuimba hiyo nyimbo ya Haleluya, baadhi ya mashehe walikuja juu kuhusu swala hilo hilo la Diamondplatnumz kuimba nyimbo ya Haleluya, ikionyesha wazi kwamba Diamond ni Muislamu ila anaimba nyimbo yenye maadhi ya Kikristo ama dini ya Kikristo. Hivyo basi mashehe walikuja juu na akaweza kulalama na kuonyesha wazi kwamba wamechukizwa na hicho kitendo ambacho amekifanya Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Sasa what goes around come around, inamaanisha kwamba kindi kinachotokea mbele yako basi kipo kitachotokea nyuma yako. Hivyo basi upande wa Harmonize naye leo hii limezuka balaa lingine kabisa kabisa, yani ni balaa jipya kabisa. Bwana, sasa tunagundua kwamba siku ya juzi aliweza kununua cheni zake za gharama kwelikweli ambazo zilikuwa takribani ni pesa za Tanzania milioni 350. Aliweza kununua cheni, aliweza pia kununua bracelet na pia vile vile alinunua na pete na eleni. Lakini tunaona wazi kwamba hizo gharama zote zilikuwa ni takriban milioni 350 pesa za Tanzania. Lakini tunaona wazi kwamba baada ya hapo akaliweza kuficha cheni moja hapo ya hizo cheni ambayo ilikuwa ina taswira ya picha ya Yesu.
Bwana, ilikuwa na taswira ya picha ya Yesu, ukizingatia bwana Harmonize anafahamika jina la Rajabu, jina lake ambalo amepewa pia na wazazi wake, jina lile la Kiislamu kabisa, na yeye ni Muislamu dhahiri kabisa, mtoto huyu wa kimsikiti. Bwana, sasa tunaona wazi kwamba mashehe wamekuja kureact baada ya kuvujisha hii cheni, kuonyesha wazi kwamba yeye amenunua cheni ya gharama kweli kweli, na pia vile vile hiyo cheni ya gharama ni cheni ambayo ina taswira ya picha ya Yesu. Ukizingatia yeye ni Muislamu, itawezekana vipi kununua picha cheni ya taswira ya Yesu? Na pia vile vile ukizingatia huyu ni mtoto wa Kiislamu, hauruhusiwi kuvaa cheni wala kutoboa masikio wala kuvaa vitu ambavyo sio havipo katika maadili ya Kiislamu. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kununua cheni hiyo yenye gharama na yenye taswira ya picha ya Yesu. Hiyo cheni ukiangalia kwa upande wa kulia hapo unaweza kuiona kwamba ni cheni fulani ambayo inawaka macho yake. Yaani kuna muda itapofika giza basi hiyo cheni inawaka mwanga mwekundu kwenye macho. Na hiyo ni taswira kabisa ya picha ya Yesu. Na pia vile vile alipost katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule, na akaweza kuandika kwamba tembea na Yesu. Hivyo watu wengi ambao wamekuja kutoa maoni yao inaonyesha wazi kwamba wamechukizwa na hicho kitendo ambacho amekifanya Harmonize siku hii ya leo katika ukurasa wake huo wa Instagram. Hivyo basi kuna huyu basi la Maudaku TZ anasema kwamba nchi ya Marekani inakuadhibu kaka, na hizo bangi unazovuta ndio zinakupoteza kabisa kabisa, bora tu uache kuvuta bangi. Hivyo basi kuna mwingine hapa jina la Credo Popo anasema kwamba Harmonize sasa umeanza kuvaa mpaka cheni za Yesu. Kweli Marekani siko kuzuri. Hivyo basi kuna watu ni wengi ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kununua cheni hiyo ya taswira ya picha ya Yesu katika duka fulani la dhahabu na cheni mbalimbali, ikionyesha wazi kwamba ametoa hela nyingi kununua hiyo cheni yenye picha ya Yesu. Hivyo basi mashehe baadhi kama Sheikh Kishki na Sheikh Mazinge wamekuja na kutoa ufafanuzi juu ya swala hili ambalo Harmonize ameweza kulifanya siku hii ya leo, na wao pia wameweza kutoa ufafanuzi mzuri kuhusu jambo hili. Hivyo basi Sheikh Kishki na Sheikh Mazinge wamekuja kutoa ufafanuzi, walisema kwamba huyu ni Muislamu dhahiri. Hivyo basi pindi tu anaporudi Tanzania hakikishe kwamba hiyo cheni anatoa katika adhara yake. Hivyo basi inamaanisha kwamba hiyo cheni tu pindi anaporudi Tanzania asiweze kuivaa tena katika maisha yake, na pia vile vile aweze kukaa mbali na hiyo cheni, kwa sababu kuzingatia yeye ni mtu wa dini ya Kiislamu, basi aweze kukaa mbali kabisa na hivyo vitu vyenye upande wa pili. Au ni Mashehe Kishki na Sheikh Mazinge ndiye waliozungumza hivyo, kwa sababu wanamtaka, ukizingatia hao ndio mashehe wakubwa wa hapa Bongo. Hivyo basi wanamtaka Harmonize aweze kufanya hivyo mara moja, ili aweze kwenda sawa na hao mashehe, na pia vile vile aweze kwenda sawa na hiyo dini yake ya Kiislamu. Bwana huyo ni Harmonize ambaye ameleta balaa siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii, na mashehe wamekuja juu na wameweza kureact kuhusu swala hilo. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi ama si sahihi? Pia vile vile hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo iliandikwa subscribe. Hiyo utakuwa uwe karibu na channel yetu na utapata habari zote za hapa town kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Bye bye.